Asante Mugumu, asanteni sana kwa kuja kwenye mkutano huu. Nashukuruni sana kwa maziwa na vile vile nashukuruni sana kwa supu kwa ajili yangu eti. Wewe msifanye haraka sana huko. Tukishamaliza biashara hapa, ni supu sawa sawa. Asanteni sana wakwe zangu, asanteni sana shemeji. Tulipokuja hapa mara ya mwisho, sikumbuki tarehe, lakini tulifanya mkutano hapa hapa na tulizungumza mengi. Kwa kuanzia tuzungumze hayo ya uchaguzi, alafu haya mengine tutayazungumza. Simjua bado kubwa hili, tutayazungumza yote. Nataka nianze na hilo la uchaguzi, nitoe ripoti ya uchaguzi. Mnanifahamu? Kabla sijatoa ripoti ya uchaguzi, nataka nizungumze jambo ambalo linahitaji, ni jambo la dharura kidogo. Haliwahusu nyie wa Serengeti moja kwa moja, lakini linawahusu vile vile, hata kama sio moja kwa moja. Ngorongoro, Ngorongoro. Rais Samia anafanya kampeni, anafanya pressure kubwa, shinikizo kubwa kwa wananchi wa wilaya ya Ngorongoro ili waondoke wilaya ya Ngorongoro, alete wawekezaji waje kuwinda kule Loliondo, wale Waarabu, na ndani ya hifadhi wenye kujenga mahoteli waje wajenge. Rais Samia anafikiri uwepo wa Masai Ngorongoro na mifugo yao unafukuza watalii, unafukuza watalii. Anafikiria wazungu na wengine wanaokuja kutalii kwenye hizi mbuga wanataka waone wanyamapori tu, sio waone wanyamapori na Wamasai na mifugo yao. Tunahitaji kumwambia Rais Samia kwamba hiyo haiwezekani tena. Ngorongoro ni ardhi ya Wamasai, ni ardhi ya asili ya Wamasai, ni ardhi ya miaka yote ya Wamasai. Na kwa mujibu wa sheria za Tanzania, milki ya ardhi hiyo ni ya kwao kwa mujibu wa mila zao na desturi zao. Kwa hiyo hawakai hapo kwa bahati mbaya, wako hapo kwa sababu wanapaswa kuwa hapo. Rais hawezi akajiamulia tu kufukuza Watanzania 120,000 au zaidi, eti ili yeye alete marafiki zake waje wajenge mahoteli au wawinde wanyama. Kwa hiyo Wamasai wa Ngorongoro wamekuwa wanakataa kuondoka kwenye maeneo yao, wanakataa kuondoka kwenye maeneo waliozaliwa na walikowazika babu na babu na babu zao. Rais anataka wapeleke Handeni, Handeni ambako wamekataa. Sasa kwa sababu wamekataa kwenda Handeni, najua Ngorongoro hawaruhusiwi kulima, chakula kinatoka nje ya Ngorongoro. Rais na jeshi la polisi na watu wao wanazuia Wamasai kuingiza chakula Ngorongoro. Wanataka watu wachague kufa njaa au kuondoka.
Vitendo vya aina hiyo ni makosa kwa sheria za kwetu na ni makosa kwa sheria za kimataifa. Hayakubaliki popote na hayakubaliki Tanzania. Kesho nalala, leo nalala hapa. Kesho asubuhi nakwenda Ngorongoro. Tulishapeleka taarifa kwa OCD Ngorongoro kwamba tarehe 9, tarehe 8 kesho nina mikutano Waso, Ololosokwan na mahali pengine. Na kesho kutwa tarehe 9 nina mikutano mitatu ndani ya eneo la hifadhi, na Inokanoka, Endule na mahali fulani pengine, nimesahau jina, majina ya Kimasai sio marahisi sana. Sasa nimeambiwa kwamba OCD Ngorongoro ameandika barua ya kukataa mikutano hiyo isifanyike. Na mimi nataka nitumie fursa hii ya mkutano huu kumwambia OCD Ngorongoro na yeyote mwingine anaye mwenye kusikia wasikie. Ngorongoro sio gereza, na wananchi wa Ngorongoro sio wafungwa wa hilo gereza. Licha ya jitihada kubwa za huyu mama na serikali yake kuifanya Ngorongoro kuwa gereza na Wamasai wake kuwa wafungwa, hajaweza na haitawezekana. Wananchi wa Ngorongoro ni raia wa nchi hii, walipiga kura mwaka 2020. Wana mbunge, wana madiwani, wana wenyeviti wa vijiji, ni walipa kodi kama mimi na wewe na mwingine yeyote. Wana haki ya kufanya mikutano ya hadhara katika maeneo yao, na ndiyo sheria ya nchi hii. Kwa hiyo wana OCD na waliokutuma, kesho mimi nakuja Ngorongoro, nakuja kufanya mikutano ya hadhara kama nilivyoitolea taarifa. Sasa yako mawili, nitafanya mikutano kama ninavyofanya hapa na kama ambavyo nimefanya kwingine kote, au uandae mahabusu ya kuniweka. Aidha tufanye mikutano kama ilivyopangwa kwa mujibu wa sheria za nchi hii, au utuzuie kwa kutukamata au kutupiga mabomu kama mlivyozoea. Ni hayo tu. Narudia kusema, wananchi mnisikie, Ngorongoro sio gereza, na kwa sababu sio gereza, hatuwezi tukazuiliwa kufanya mkutano wa hadhara Ngorongoro. Kwa sababu ya huu mgogoro wa kufukuza bunge la Ulaya, nilizungumza na serikali ya huyu mama. Bunge la Ulaya wanataka kutuma wabunge kuja wa Ulaya. Acheni bunge la uongo la kwetu hili. Wabunge wa Ulaya wanataka kuja kujua kwa nini Wamasai wanaondolewa Ngorongoro, na serikali ilishakubali waje. Juzi kuachia jana imewaambia wasije mpaka watakapoambiwa tena. Tunataka kujua na dunia inataka kujua mnaficha kitu gani Ngorongoro? Kama mambo mnayoyafanya ni halali, kwa nini hamtaki yajulikane na dunia? Unaweza ukawazuia wazungu, utawapa visa. Mimi ni Mtanzania, takuja.
Kwa bwana OCD, taarifa ndio hiyo. Kesho nakuja. Nilitaka nianze na hili ndugu zangu, kwa sababu nyie watu wa Serengeti na nyie hamko salama. Kama ilivyo kwa wananchi wa Ngorongoro, na nyie hamko salama. Watu wa Tarime hawako salama. Watu wa Bunda hawako salama. Nimekwenda juzi, siku 4 zilizopita, kuna kijiji kinaitwa Nyatwali, wilaya ya Bunda, kiko ziwani kabisa. Wanaambiwa waondoke watu 13,800 waondolewe ili hifadhi ya Serengeti iende mpaka ziwani. Na nyuma ya huo mpango wanataka wajenge mahoteli ya kitalii ili wanyama watalii wakikaa hotelini, wanyama wanapokuja kunywa ziwani, watalii wafurahie. Watu 13,800 waondolewe kwenye kijiji chao ili nyie mjenge mahoteli yenu, mtengeneze hela, mtajirike nyie. Wananchi kama watakufa huko wanakoenda, shauri zao. Utaratibu huo haukubaliki. Utaratibu huo haukubaliki. Wanazungumza Ngorongoro hapa kwa sababu yanawahusu na nyie vile vile. Mwezi uliopita nilikuwa Nyanungu, Tarime. Hifadhi ya Serengeti imesogezwa mpaka kinyume cha sheria kutoka mpaka wake wa kisheria wa mwaka 59 ulioko Mto Mara, leo mpaka huko mlimani Nyanungu. Na kila mahali watu wanafukuzwa, kila mahali wanyang'anywa mifugo yao, kila mahali watu wanauawa. Haiwezekani. Maisha ya binadamu ni bora kuliko maisha ya fisi. Huwezi ukaua binadamu ili kulinda fisi. Huwezi ukaua binadamu ili kulinda hata simba au tembo au mnyama mwingine yeyote.